Wameandaliwa jioni ya leo, wanakuja kuinua maisha ya watu. Aibu inafutika, aibu inafutika. Kuna mtu hapa leo nasikia Bwana akisema anafutua aibu. Sijui ni aibu gani unapitia baya baya. Kuna mtu hapa anapitia aibu, ana maswali yasiyokuwa na majibu. Bwana anasema nafuta aibu yake mtu huyu. Ni mwanamke, aibu inafutwa. Kuna mwanamke hapa analia ndani yake, anasema ndoa, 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 nataka Bwana niolewe, nataka Bwana niolewe, lakini ameweka mnyororo kwa mama yake. Mnyororo umemkalia katika nyumba yake asiendelee. Baba achilia, Baba neema, achilia neema, achilia neema Baba. Ni nani huyu amefungwa na minyororo? Na kata kata minyororo, na kata kata minyororo. Yeyote amefungwa anaachiliwa. Kuna watu wanaachiliwa sasa hivi, wanaachiliwa na majini makata, wanaachiliwa na majini lesebiani, majini yanaondoka sasa. Kuna watu wamekamatwa na majini, lakini kwa mamlaka ya jina Yesu ninaachilia Roho Mtakatifu afungue watu. Weka mikono yako juu sasa, kila moja simama na miguu yako kila moja sasa hivi. Oh my God, my God, my Father, my Savior. Watu wanafunguliwa, wanafunguliwa, minyororo inakatika, minyororo ya simba, minyororo ya mauti, minyororo ya maombi inakatika jioni ya leo. Yeyote amefungwa anaachiliwa, anaachiliwa jioni ya leo kwa jina la Yesu. Rekabosha. Chini ya utawala wa aibu. Sijui ni aibu gani hii. Kuna mtu ana kampuni yake, lakini kampuni inaelekea kuaibika na anaona ni kushuka, anashuka. Wewe uliye na kampuni, simama mbele mara moja. Mwanamke anatamani kuolewa, kila mara anapopata mchumba ndoa yake inakatika pasipokuwa na sababu. Wewe unayeolewa unaachiwa, njoo mbele mara moja na ukimbie. Ndiye huyo anakuja sasa hivi, msimamishe hapa mbele ya madhabahu katika jina Yesu. Leo ni siku yake ya kufunguliwa, magonjwa yataondoka kwake katika jina Yesu. Kuna mwanamke hapa mandeni yanamfuata, anakimbia mandeni, lakini mandeni yanakatalia katika maisha yake. Kama ni wewe, njoo mbele mara moja, usipoteze muda, usipoteze muda, usipoteze muda. Rika baganda, rika maganda, simama mbele. Mandeni leo nakata katika jina Yesu, aibu ya mandeni. Kuna mwanamke katikati yetu, ndoa yako haina amani. Kila unapofikiria amani imeingia, amani inatoweka mara moja. Unatamani mumeo akupende peke yako, ajali nyumba yake. Kama ni wewe, njoo mbele ya madhabahu. Karaboshe tarama sheka baganda, teka nyara chochote chetu kimeibiwa na adui katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninasikia Bwana akisema wewe una bahati ya kupata wachumba, lakini hawakai katika maisha yako. Jioni ya leo Bwana anakufutia aibu. Hiyo aibu inafutwa, inafutwa. Njoo mbele, njoo mbele kama ni wewe. Unapata lakini hawakai, unapata lakini safari ni mbaya. Usipoteze muda, njoo, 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 njoo. Mashanda rakabaganda, nisikize nikwambie dada, hata ile nikwambia ndiye nione kama ni yeye, sio yeye. Kumbe kuna mtu Mungu amekuwekea tena mwema zaidi. Huyo mtu atakutajirisha, kumbe sio yule tuliyemuona. Kumbe kuna mwingine Bwana amekuwekea. Umekuja kukamata leo baraka yako kwa hii madhabahu. Utatoka hapo kuwa mwanamke mwenye furaha katika jina la Yesu Kristo. Akisema ni mwanadamu amekufunga ili uishi maisha ya aibu aibu. Kama ni wewe, kimbia mbele, hautaaibika tena. Kwako chakula hakitakuwa taabu. Wewe unayeteseka na chakula nyumbani, ukiaibika sauli yako, unapigia watu wakusaidie, lakini wanakuona wewe ni sumbua. Ninasikia Bwana akisema nami, kuna mwanamke katikati yetu analilia watoto, anasema baba watoto, baba watoto, baba watoto. Bwana wabariki maisha watoto wangu. Wewe unayetamani Bwana akumbuke watoto wako, karibia madhabahuni. Unayelilia wanao Bwana, njoo madhabahuni mara moja, watoto wako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Leo naponya maisha ya watu, sio mimi naponya, bali ni Bwana. Bwana ndiye mponyaji mkuu. Haiwezekani utembee na Mungu huyu anayeponya na uendelee kuumwa mwili wako na miguu yako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ile biashara inagonga chini, unabaki kuwa na maswali, kwa nini biashara yangu? Kwani nani aliyelaani mikono yangu? Haiwezi ikakaa na fedha. Kimbia madhabahuni, Bwana yuko pamoja nawe. Bwana yuko pamoja nawe siku ya leo, maana yeye yuko hapa akusaidie. Amelituma neno lake liwe msaada katika maisha yako. Ukifika mbele ya madhabahu, weka mikono yako juu, anza kuomba, maana ni Bwana, sio mimi. Jini mahaba, Bwana ndiye dawa ya majini mahaba. Leo majini mahaba yanakufa kabisa, yanaenda kukatika katika maisha yako kwa jina la Yesu. Kuna mwanadamu hapo katikati yetu alijikuta kwa nyumba ya uganga na uchawi akitumikishwa. Yeye hakupenda, lakini alidharau. Hata leo lile jambo akilikumbuka linamuuma moyo. Wewe njoo madhabahuni, aliyemfunga atapata taabu leo, aliyemfunga leo anapata shida kubwa. Wote walio nje waingie ndani sasa, maana neema inaenda kutembea na huo mlango ufungwe mara moja kwa damu ya Yesu. Watu wanaenda kufunguliwa jioni ya leo. Mahali hapa kuna malaika wamekwisha suka tayari, wamesuka tayari kutibua kisima. Wakati Yesu alipo kile atakayeanguka akiwa wa kwanza anapona, akianguka wa kwanza anapona. Oh my God, my Father, kumbe Bwana Mungu anaweza. Huenda leo ndio kisima chako kinatibuliwa. Yeye aliyeachilia moyo wake, huenda leo kisima chako kinatibuliwa. Ninaona malaika wa kutibua kisima kwa ajili ya watu waliofungwa. Chochote umelishwa leo utakitapika, utakitapika chochote umelishwa leo. Ninaachilia malaika sasa wakitibua kisima kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yeyote ako hapa mbele, weka mikono juu.